Sasa protokoli akakuja akamwambia, akaambia huyo mtumishi, uende kwenye choo ya kanisa
Mm. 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 Koroga.
ukaoshe.
Wow.
Huyo mtumishi wa mwenye alikuja kufunzwa alikuja na makalamu, kakuja na vitabu ili akuja afanye nini?
Mm. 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 Fundishi.
Afundishwe.
Mm.
Me ule mwenye alienda kule kwenye meeting akamwambia, aambie huyu mwenye alikuja kufundishwa kwenda chooni kwenda kutengeneza choo.
Mm. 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 Chooni. Wow. Wow.
Si wakaambia huyo mtu afanye usafi kanisani.
Mm. Mm. Wewe. Mm. Mm.
Huyo mtu akakataa, akasema nini, kuja fundishwa neno, nikuja fundishwa na sikukuja kufanya nini, kukoropa.
Mm. Mm. Koroga. Mm.
Wakati ule wa kumfundisha alikuja akamwambia, je, ulifanya?
Mm. Mm. Wow.
Akasema sikufanya. Yule akamwambia ile ilikuwa kuu ya kwanza,
Mm.
manake unashindwa.
Mm. Wow.
Gisi unakataa kufanya kazi mchoo, unaambia nini ule mwenye aliitwa kufanya kazi katika kanisani?
Mm. Mm. Kanisani, amen. Mm.
Utakuwa mtumishi gani wa mikrotwa lakini aujue kusafisha kanisani?
Mm. Mm. Mm.
Ufunguo TV.
Jambo katika jina la Yesu Kristo tunawasalimu tena. Mimi ni Asifiwe, niko mbele zenu, siko peke yangu leo. Katika siku ya leo niko na ndugu zangu, rafiki zangu. Basi nitawapatia fursa wapate kujitambulisha, vile vile watapata kujitafsiria wenyewe ni wanani vile vile. Basi bila kukawiza, niko na ndugu yangu katika mkono wangu wa kushoto hapa, nitapatia apate kujitambulisha jina lake nani, na wengine tutawajua zaidi. Karibu ndugu.
Naam, ndugu wapendwa, mimi ninaitwa Magazini Lwaboshi na nina furaha ya kushiriki kipindi hiki pamoja na ndugu zangu. Na Mungu awabariki.
Asante sana kabisa. Na upande watu pale pale.
Jambo, jina langu ni Moise Shalik na ninafurahi sana kukua kwenye television hii Ufunguo TV.
Asante sana, karibu sana.
Asante sana. Kwa majina ninaitwa Gadi na nimefurahi sana kwa mahali hapa kuona wakaribisha nanyi muungane pamoja nasi.
Mm. Wow, asante sana kabisa.
Asante.
Basi watazamaji wa Ufunguo TV mmeshajua wenyewe ni wanani. Basi tutaenda kwenye lengo letu la siku ya leo, na hasa hasa jinsi tuliwatambulisha, tuko na mambo mengi ambayo tutawapatia siku ya leo. Basi bila kukawiza ndugu zangu, lengo ambalo tumewatisha siku ya leo, na tunajua tuko wa Kristo. Na najua Biblia inatuambia ya kwamba tutembee katika mapenzi ya Mungu, na tulibarikiwa neema ya kuwa watoto wa Mungu katika jina la Yesu Kristo, tulipata wokovu, na vile vile Mungu akatuambia tutembee katika mapenzi yake, katika neno lake. Ila sio baadhi ya wengi hawakupata hiyo neema ya kutembea katika mapenzi ya Mungu. Na kuna ambao waliobatizwa, waliokubali Kristo, ila wakaacha njia, walianza njia lakini wakarudia nyuma. Na kuna wale ambao wako ndani ya njia lakini wako na changamoto mbalimbali. Ina changamoto ni kawaida kwa Mkristo. Ma épreuve za mingi sana kwa Mkristo, na tunajua kama Kristo yeye pekee aliyapitia. Sasa ninyi, naweza kuanzia kwa ndugu yangu Magazini kisa alivyojitambulisha. Ni kitu gani kutokana na wewe Selo, wewe ni kitu gani kwa wewe unaweza kufanya lengo gani ili kumleta ule mtu ambaye hajakubali Kristo kama vile Bwana na Mwokozi wa maisha yake? Je, wewe unayo mbinu wala ni kitu gani unaweza kufanya ili apate kumkubali Kristo?
Naam, ninashukuru kwanza kwa fursa hii ambayo ni fursa nzuri na katika kile ambacho Mungu ametujalia kukijua, na mimi ningependa pia nishiriki na ndugu zangu siku hii ya leo. Moja kabisa, tunaposoma kwanza kwenye kitabu cha Yohana kwenye ile sura ya 6, kipindi Yesu akiwa anazungumza na Wayahudi, Wayahudi waliweza kumuuliza Yesu maswali mengi kuhusiana na maswali ambayo Yesu alikuwa akiwaambia kuhusu chakula kinachotoka mbinguni. Baadaye kule mwishoni Yesu aliweza kuwaambia kitu kimoja, akasema ya kwamba hakuna awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba. Tunajua ya kwamba Mungu mapenzi yake kwanza ni kwamba watu wote hapa duniani ingewezekana wote waweze kuokolewa, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba Mungu hapendi hata mmoja apotee. Lakini hata hivyo Mungu pamoja na kupenda kwake ya kwamba watu wote waokolewe, hamlazimishi mtu yeyote kuweza kuja kwake, ila anamshauri mtu kuweza kuja kwake.
Na kwa hivyo sisi ambao tumeweza kumjua yeye, ametupatia ulazima au ametupatia agizo la kwenda kuwashirikisha au wengine ambao hawajamjua kuweza kuwaita katika neema yake. Sasa wale watu ambao tunakwenda kwao hatuwezi tukawafikia hivi hivi na moja kwa moja wakakubali ujumbe wetu. Kuna wamoja ambao tukiwaendea watakataa ujumbe, kuna wengine ambao tukiwaendea wataukubali ujumbe. Kuna wengine ambao ni rahisi kuwapatia ujumbe ule na wakauelewa, na wengine ambao ni vigumu kuuelewa ujumbe ule. Sasa kwa watu hao wote wa hiyo namna, inabidi tuweze kujua ni namna gani ambayo tutawaendea ili waweze kumpokea Kristo, na ndio lengo letu la siku ya leo. Ningesoma andiko moja hapa kwenye Biblia, kwenye kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza kwenye sura ya 9 mstari ule wa 23. Kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 23, Biblia inasema, nami nafanya mambo yote kwa ajili ya Injili ili kuishiriki pamoja na wengine. Kwenye hiki kitabu cha Wakorinto wa kwanza kwenye sura ya 9 mstari wa 23, tukianza kujua kwenye mstari wa 19, Mtume Paulo aliweza kutuambia kwamba alipoenda sehemu fulani kwa watu walio na sheria alijifanya kana kwamba naye yuko chini ya sheria. Kwa wale wasio na sheria alijifanya kana kwamba naye hayuko chini ya sheria, japo alikuwa chini ya sheria ya Kristo. Na kwa wale wasio Wayahudi alijifanya kama si Myahudi ili aweze kuwapata Wayahudi. Kwa hivyo mbinu ya kwanza ambayo tunaweza tukafanya ili kuwaleta watu kwa Kristo ni kwanza kujua mazingira ya wale watu ambao tunawaendea. Tujue ni jinsi gani wanaishi, namna yao ya kuishi wakoje. Ndipo hapo tutaweza kujua ni jinsi gani tutawaendea na kuwafikishia ujumbe wetu ili nao waweze kumjia Kristo. Kwa sababu kumbuka ya kwamba ujumbe ambao sisi tumepewa ni tofauti na jinsi mazingira mengine ya watu wanaishi. Kwa hiyo ili tuweze kuwafikia wao inabidi tujue kwanza mazingira wanayoishi ni upi, na tuangalie jinsi gani ujumbe ambao tuko nao utaweza kuwafikia wao. Kwa hiyo mbinu ya kwanza ambayo mimi ningependa kutoa ni kwamba tuweze kujua mazingira ya wale watu ambao tunawaendea, ndipo tutakavyojua namna ya kuwaleta wao kwa Yesu Kristo.
Asante sana kabisa. Wow, nasikia ndugu watazamaji, nasikia neno la ndugu wetu Magazini kwamba inabidi kwa kujua kwanza ni mazingira gani ambao wanayoishi hao watu ili pate kuwadhibiti, yani kuwachukua ili wapate kuja kwa Kristo vile vile. Sasa asante sana kwa jibu lako nzuri sana ambalo linajenga. Na ningeenda kwa ndugu yangu Moise. Tunajua tuko Canada, mambo yako mengi sana.
Ndio.
Unatoka kusikia ndugu yangu amejibu asema kwamba inabidi kwa kuangalia mazingira ambayo watu wanayoishi kwanza.
Ndio.
Sasa na Canada kuna mambo mengi sana, vitu viko vingi sana vya kutu distract, maana kutupaisha kichwa kabisa.
Ndio.
Sasa na kuna ambao waliokuwa Kristo walianza njia ya Kristo lakini wakaacha kuifuata ile neema ya Kristo. Sasa wewe unaweza kuambia nini wale ambao walikuwa wako ndani lakini wakatoka sasa zaidi? Je, unaweza kuwapatia kitu gani ili wapate kuja katika Kristo tena kurudia tena upya?
Asante kwa swali na kila swali ninajibu.
Ndiyo.
Mie kenye nitaweza kasema ni natenda na maandiko.
Ndiyo.
Biblia inaniambia katika kitabu cha Luka, ukisoma katika kitabu cha Luka, Biblia inasema kwa ule mtu ambaye alikuwa anatia shari yake mshamba kisha anaitosha tena, cette personne n'est pas digne de la royaume de l'Éternel. Alors ni kujua, kwa sababu Ukristo ni vizuri, me inafaa kuingia mkitu ambao kinyo unajua. Ndio kwa maana kunakuwa shua avant ya kuingia Ukristo. Unafanya shua, unafanya maamuzi ya kuingia katika Ukristo.
Ndiyo.
Na Biblia kuna mambo mengi ambayo inasema kwa wale watu ambao walianza moto na wanaacha, kunakuwa ma problems zenye banapitia. Na katika kitabu cha Ibrania Biblia inasema iko difficile sana kule mtu mwenye anajua Mungu afanye zambi, kwa sababu hakuna tena nyama ingine yenye inaweza shuka kwa ajili ya kumgomboa, ama hakuna tena mtu mwanaweza shuka kwa ajili ya kumgomboa.
Kwa sababu alifanya nini? Zambi, na iko conscient kama iko nafanya kile kitu kibaya.
Ndio.
So mi nitaweza kusema ke wale watu ni kushuka chini, wale watu walianza ni kushuka chini na kuomba msamaha na kuanza tena kazi ya Mungu gisi walikuwa zamani.
Ndio. Ndio kabisa. Wow. Asante sana kwa jibu nzuri ambao unatupatia sana vile vile.
Yes.
Na wajua gisi tunasema tuko naongelea vijana zaidi hasa.
Yes.
Vijana ndo wako atake sana zaidi hasa. Katika hizi nchi surtout za ambazo zilizoendelea, vijana wakikuja hapa gisi tumesema walikuja wako moto kabisa vraiment. Wako na ile shauku ya kumtumikia Bwana Mungu zaidi, unaona? Sasa ndio tena wana kupitia manani majaribu ya shetani ya duniani, tena wanaacha njia vile vile. Sasa naona kitu kikubwa zaidi hasa wewe unaweza eske kuna neno vraiment la neno la Mungu ambalo unaweza confirmer vraiment kwamba okay, wewe uko hivi, uko mtumishi wa Mungu, inabidi ujinyenyekeze kwa sababu neno la Mungu liko hivi, lasema hivi, ili upate kumfuata tena Kristo zaidi hasa.
Okay, ndio. Mi nitaweza kajibia ile kwenye vijana ambao wanakuwa na shauku ya kutumikia Mungu kisha inaenda naisha, inaenda na fifia, inaenda na fifia. Kitu cha kwanza, gisi Mungu aliumba mwanadamu, mwanadamu aliumbiwa kukua chini ya mateka ya kitu fulani.
Ndio.
Mwanadamu ama mwanadamu akikuwa yeye peke anajiona kama ye ni chef, kuko problem.
Yeah.
Inafaa kunakuwa akuwe chini ya ulinzi ya mtu fulani, na ule mtu ni Mungu yeye peke.
Ndio. Ndio. Yeah.
Alors, problem kwenye natokea ni wakati vijana anakuja ana ile shauku ya kumtumikia Mungu, lakini apendi shuka chini ya ulinzi fulani.
Yeah.
Alors, mtu akikuwa na ulinzi fulani, utapenda elimu, utajifunza, na wenye washaamuka fasi kwenye wanalala watakuelekeza.
Yeah. Yeah. Wow. Wow.
Alors mie nitaweza sema vijana ambao wanakuja na shauku ya kumtumikia Mungu ni kukua chini ya ulinzi ya mtu fulani, na huyo mtu anamwelekeza gisi ataweza kutumikia Mungu.
Wow. Asante sana kabisa. Niende kwa ndugu yangu Gad, na gisi nisema hapo mwanzo awali nisema kwamba tuko katika nchi ya Canada, nchi ambazo zilizoendelea, wazungu vile vile.
Yes.
Wazungu na wenyewe ni wapenzi wa Mungu. Mungu anawapenda zaidi hasa. Mungu alitoa mwanae wa pekee ili kwa ulimwengu mzima. Sasa Mungu anataka kusauve watu wote. Sasa tukiangalia vijana wengi wazungu hawako katika njia ya kumtumikia Mungu. Gad, kivyako wewe unaweza ukafanya kitu gani haswa kuwaleta wazungu? Hapana tu vile, hapa tu wa Afrika ama wanani tu, wazungu tu. Kwa nini vijana wazungu hawako katika makanisa wala katika njia ya kumtumikia Mungu wakati wanazungukwa na watu wa Kiafrika ambao wanaongea Kifaransa? Je, ni kwa sababu ya lugha haipandi ama ni kwa sababu gani hasa zaidi unaweza kutuambia?
Yeah, asante sana, asante sana. Nashukuru sana kwa nafasi hii. Ya, kwa kujibu ni kuna mambo mengi ambayo tunapaswa kuangalia, kwa sababu ndiyo tumempokea Kristo, tumempokea Yesu, lakini sisi ambao tuliopokea Yesu kama hatujui kumuonyesha kwa watu wengine, tunakuwa kama vile wanyimani, tunakuwa tunawanyima watu wengine Kristo ambaye tunaye.
Ndio. Ndio. Wow.
Biblia inatuambia kwamba Yesu ambaye ni mwangaza tena kwetu amekuja akatukomboa na akatupa mwangaza, na sisi ni mwangaza kwa sasa wa dunia hii.
Ndio. Ndio.
Lakini tunapokuwa kama mwangaza na hatujui kuangaza, pale tunakuwa tunawanyima wengine, kwa sababu Kristo hayuko juu yangu, hayuko kwa sababu yangu, ni kwa sababu ya watu wote.
Ndio. Wow. Wow.
Uwe Mwafrika, uwe mzungu, Kristo ni wa watu wote.
Yeah. Kwa watu wote.
Kwa hiyo neno la kwanza ambalo naweza nikasema, kwa nini hatuoni watoto vijana wazungu katika makanisani mwetu? Kuna uwezekano kwamba vijana, sisi vijana, kuna uwezekano kwa sababu ya mambo mengi ambayo yanatuchanganya, Kuna uwezekano hatujui
Tambulisha Yesu.
kumtambulisha Kristo ambaye tunaye. Hatujui kupeleka ule mwangaza ambao tunao ndani. Kwa hiyo linapotakiwa yule ambaye amempokea Kristo, sisi ambao tumempokea Kristo, itabidi kwanza tumjue Kristo ambaye tunaye, alafu pale tutakwenda kumuonyesha kwa watu wengine.
Mm. Ndiyo. Wow, wow. Mm.
Kwa hivyo naweza nikasema mara nyingine, naweza nikasema haya kwa njia nyingine fulani. Na uwezekano kwamba sisi vijana wa Kiafrika tunakuwa hatuna ule uhusiano mzuri na wenzetu.
Mm.
Naweza nikatoa hata ushuhuda. Mimi nakumbuka katika maisha yangu nilipofikia hapa Canada ni mbali sana na hapa Quebec. Na kule nimekuja nikajikuta nilikuwa mtu mmoja tu mweusi ndani ya shule ya watoto kama 600.
Wow.
Kwangu kulikuwa tatizo fulani na kuongea na wale watu.
Mm. Kabisa.
Unaona?
Mm.
Inawezekana kwamba sisi vijana ambao tumetokea mahali pengine, inawezekana kwamba kwa sababu ya rangi ya mwili tunasema sistahili kuongea na wale watu.
Mm.
Lakini tunapotaka kinachopaswa kwetu sisi tujue ni kwamba Kristo ni kwa sababu yetu na wao wote.
Mm. Ndiyo.
Ina maana tunapompokea Kristo itabidi tujue vipi tutakwenda kuwajulisha wengine.
Mm, ndiyo.
Na hivyo inaomba tuwe na mahusiano mazuri pia na vijana ambao wanakwenda kutuzunguka, kwa shuleni, kazini, popote pale.
Wow.
Itabidi tuwe tunakamata mahusiano yetu. Tunamkuta mtoto pale, kijana mzungu, ongea naye salama, ongea naye vizuri, muongeleshe tu kwa mambo ya dunia, nchi yake.
Kabisa. Mm.
Siku moja utampata, utamuelewa na utampata na utakwenda kumuongelesha kuhusu Kristo, na pale atakwenda kumpokea Kristo.
Yeah. Mm, kabisa.
Kwa hayo ni machache ambayo naweza nikasema kwa hili swali.
Wow. Vizuri sana kabisa.
Asante sana.
Asante sana kwa jibu lako nzuri. Basi watazamaji wa Ufunguo TV mnazidi kutufuatilia na kusikia mashauri sana makubwa mazuri kutoka kwa ndugu zangu watumishi wa Mungu ambao wako wanawapatia mashauri vile vile jinsi ya kuishi katika Kristo, jinsi ya kutembea na Mungu vile vile kama vile vijana. Sasa mzidi kufuatilia tu, mambo yako mazuri sana na mtaenjoy zaidi hasa na mtabarikiwa vile vile. Naenda hata kwa ndugu yangu Magazine. Tuliongelea kuhusu Kristo. Tunatambua ndugu Gadi asema inabidi kumtambulisha Kristo. Ndugu Moizi akasema inabidi kujua kwanza usema mazingira kwanza, tutaka kujua jinsi ya kujua mazingira mtu anayoishi ili kutaka kumtambulisha Kristo. Na ndugu Moizi akasema ya kwamba inabidi kuenda kadiri Kristo anavyotaka vile vile mgisi Biblia inavyosema. Sasa kuna faida gani ndani ya Kristo? Kwa sababu tunasikia kumtambulisha Kristo, kumtambulisha Kristo, wala tumesikia eti nimpokea Kristo. Faida gani ambayo iko ndani ya Kristo kwa yule mtu ambaye asiyejua faida ya Kristo ambayo iko ndani?
Naam, asante sana kwa swali ndugu yangu. Na ni vizuri sana kabla ya kufanya kitu chochote kuweza kujua faida na madhara ya kitu fulani, kwa sababu usipojua madhara ya kile kitu ambacho unatakiwa kufanya, huenda ukija kujua madhara baada ya kuanza kufanya hicho kitu utavunjika moyo na aidha utakiacha kile kitu.
Mm.
Lakini ungejua madhara kabla na ungejua faida kabla ya kufanya kile kitu, ukikutana na madhara hayo haitakuletea shida sana, kwa sababu utakuwa umeshayajua mbeleni. Sasa vivyo hivyo, kabla ya kumfuata Yesu Kristo, ni vizuri sana mtu kujua faida ya kumfuata Yesu Kristo. Tunaposoma maandiko, siku moja kipindi Simoni Petro aliitwa na Yesu, wakaanza kumfuata Yesu, wakaanza kuishi pamoja na Yesu. Yesu alipokuja kuwaita wote pamoja, aliwaambia kwamba acheni kazi zenu ili mnifuate mimi. Kwa hiyo wote walikubali kuacha familia zao, wakakubali kuacha wake zao, wakakubali pia kuacha kazi zao. Sasa ilipofika siku moja, Petro ambaye alikuwa sana karibu na Yesu na alikuwa akimuuliza sana maswali Yesu, Sasa akaja kuangalia yale ambao wanayafanya pamoja na Yesu. Wanaangalia kuna kipindi fulani wanataka walipe kodi lakini hawana kitu mfukoni. Wakiangalia huku nyuma wanaona wenzao wanaendelea na kazi. Sasa Petro akaangalia tena Yesu maisha yake, alikuwa ni mtu ambaye hana sehemu ya kulala maalum. Sasa siku moja kitu hicho ikawa kinamhangaisha sana. Akamfuata Yesu akamuuliza swali. Mwalimu, sisi ambao tumekufata na kuacha mambo yetu yote, tutapata nini kwako? Kwa hiyo Petro naye alitaka kujua faida ya kumfuata huyu Yesu Kristo. Sasa Yesu katika jibu lake alimwambia hivi ya kwamba katika ulimwengu huu mtafaidika mara 100 na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Kwa hivyo kuna faida nyingi sana katika kumfuata Yesu, ni kwamba katika ulimwengu huu tutapata baraka ambazo Mungu aliwaandalia wale waliomwamini Yesu, na pia katika ulimwengu ujao tutapata uzima wa milele. Kwa kumalizia, ningependa kusoma kwenye kitabu cha Waefeso kwenye sura ya 3 kwenye mstari wa kwanza. Waefeso kwenye sura ya 3 mstari wa kwenye sura ya kwanza, samahani. Waefeso kwenye sura ya kwanza mstari wa 3 inasema hivi: Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Kwa hivyo faida ya kumfata Yesu au faida ya kuwa ndani ya Yesu ni kwamba baraka zote za rohoni tunazipata tukiwa ndani ya Yesu Kristo. Kwa hivyo wale ambao hawajamjua Yesu waweze kujua kwamba tunapokuwa ndani ya Yesu Kristo, baraka zote ambazo Mungu aliwaahidia watoto wake tunazipata.
Wow.
Mungu awabariki.
Asante sana kabisa. Barikiwe sana ndugu yangu. Kwa hiyo ndugu zangu, mnasikia baraka kubwa iliyo ndani ya imani kumpokea Kristo kama vile Bwana Mwokozi wa maisha yako. Utapata zaidi hapa kwanza duniani utapata mara 100, unaona, utazidishiwa zaidi, na mbinguni kule utapata uzima wa milele, utaishi daima na milele. Ndio faida kubwa iliyo ndani ya Yesu Kristo. Basi ndugu yangu Moise, tulisikia gisi Gad alisema ya kwamba kusogelea wazungu iko changamoto, pako changamoto nyingi sana ambazo sisi tuwafikie wazungu ili wapate kusikiliza, wapate kukusikia, kusikia maneno yako sisi tutakavyoongea. Des fois sketi peut-être inaweza kuwa pako limite zenyewe ziko katikati yetu na wazungu sasa, lakini kwa Yesu, ukiwa uko ndani ya Yesu hakuna limite tena zaidi, kwa sababu sisi sote tuko watoto wa Mungu. Sasa wewe kivyako najua kwamba pako difficulty kubwa sana. Kuna wazungu ambao hawataki hata kukusikia, hata wakisikia ukiongea jina la Yesu tu wanakimbia. Je, na kutokana na lengo la Yesu Kristo alipotuambia katika Mathayo 28, anatuambia twende tuhubiri, twende tangaze injili ya Bwana katika mataifa yote, tuwafanye kuwa wafuasi wake. Sasa wewe kama vile mtumishi wa Mungu unakuwa unafanya mbinu gani ili kuwaatire hao wazungu ambao wasiopenda kusikiliza hasa?
Ndio. Asante sana. Nitajibu kwa utaratibu.
Ndio.
Alors, kuko moyen mingi sana zenye mtu anaweza katumia kwa kupeleleza ama kwa kuannoncer l'évangile kwa kila mtu. Gisi Bwana Yesu alituambia, haiko tu kukamata microphone na kuanza kusema. Kuko moyen za mingi sana za kuprêcher l'évangile. Katika muzile moyen ningelipenda kutoa moyen kwanza moja yenye itatusaidia katika kitabu kya 2 Corinthiens,
Yeah. Ndio.
2 Corinthiens chapitre 2 Corinthiens chapitre 2 verset 14.
Yeah.
Je sais pas si on pourrait nous lire en Swahili.
That's why.
Kwa Kiswahili, Wakorintho wa pili kwenye sura ya 2 mstari wa 14 nasema, ili Mungu ashukuriwe Anayetushangiliza daima katika Kristo na kuidhihirisha harufu ya kumjua yeye kila mahali kwa kazi yetu.
Yes. Alléluia.
Amen.
Alors, kuko moyen mingi sana za kutoa neno la Mungu. Mkisoma hii verse vizuri, itakufundisha kama Mungu anataka même harufu yako ipaze sauti na iseme kwamba wewe ni Mkristo.
Mm. Wow. Mm. Mm.
Leo watu wanapasha kapakala perfume ya Dior, ya Versace, na ukipita na wale watu ambao wanajua maperfume watasema hii ni Versace, hii ni Dior yenye na nani.
Mm. Unaijua tu kabisa. Mm. Wanaitambua.
Alors Yesu anataka akuwe parfum yako. Wakati ukipita, haiko mimi ndio nasema, ni Biblia. Wakati ukipita tunasikia harufu ya Yesu inakunuka hako. So kuna mambo, kuna façon za mingi zenye tunapasha
Tumikisha.
kutumikisha ili watu wajue neno la Mungu kwa yote. Harufu haiko tu weusi njo wanasikia harufu. Kila mtu anapua, mzungu anapua, mweusi anapua, mjone anapua, kila mtu anapua, si ndio?
Ndio. Ndio. Mm. Ndio.
So tukikuwa na Yesu, tunatoa harufu ya Yesu, kila mtu anasikia harufu na watauliza hii perfume ni perfume gani?
Mm. Wow.
Alors, même Yesu anasema mtawatambua kwa matendo yao.
Matendo.
Oui, matendo nayo ile nayo ni nani yengine, matendo yako inapasha fanya en sorte que u parler de Jésus.
Ndio kabisa.
Kuna kitu kingine ambao ningelipenda kugusia kiko katika kitabu cha Warumi.
Ndio. Mm.
Dans le livre de Romains, la Bible est en train de nous dire comment ces gens ils vont être convertis.
Mm.
Batakuwa, batamjua Mungu je? Watafata Kristo je?
Je.
Watasikia neno la Mungu je?
Mm.
Kama auongee.
Badilisha kabisa.
Kuna aussi façon ya kuongea.
Mm.
Unaweza kaongea na unajuisha watu Kristo. Kuko ambao hawamjue. Mtumishi alisema hapa, kuko ambao wenye tunaongea tunawafata wanasikia, na kuko ambao wenye wana roho ngumu.
Mm. Ndio.
Mais Biblia inatuambia tena kama tuna Roho Mtakatifu ambaye yeye kazi yake ni kufundisha.
Mm.
So kuna mimi naonesha tu ma différent manani gisi, manjia gisi tunaweza kapaza neno kwa kila mtu na mtu akasikia neno la Mungu.
Manière, ndio. Mm. Ndio.
Haiko tu kukanisa kusikia neno la Mungu, hapana.
Anza kusimama mbele ya mikro, anze kuongea ongea. Mm. Mm.
Mekuko maneno mafaçon mingi tunaweza kafundisha neno la Mungu. Ndeza pana mfano, wakati kitu kinakuja sana msociété, watu kinasemeka sana, watu wanakuwa na tendance ya kusema hey, tunde tujifunze kwa kitu, pourquoi kinasemeka?
Mm. Mm. Mm.
Alors, lorsqu'on parle de Jésus partout, il y a aussi des personnes benye abazi banaweza kuwa abajue Mungu, ile curiosité, nous allons chercher beaucoup plus sur cet homme que nous sommes en train de, que les gens sont en train de parler. So banafata na wanajua Mungu Kristo ni nani.
Mm.
Kwa kumalizia, nitaongelea ingine kitu. Kunakuwa mafaçon mingi sana zingine nitaweza katoa na démontrer biblique gisi ya kutangaza Kristo. Yengine ambayo yenye ninapenda sana ni Mungu alitumia manabii wengine même akawatumia mili zao wasouffrir kujua watu wawaulize kwa nini mnasouffrir. Kisha kutokea pale nabii anaanza kuambia, unajua kwa nini nasouffrir? Ni hivi, ni hivi, ni hivi, ni hivi, ni hivi, kujua mnisikilize.
Ndio.
So Mungu anafukua walitembea bila manguo uchi.
Kabisa.
Kuko ambao watu wenye Mungu aliambia usikalake fasi moya.
Yeah.
Unahama hapa, unahama hapa, unahama hapa, unahama hapa, unahama hapa. Kisha watu watasema kwa nini unahama? Unawaambia aha, nilikuwa nataka muniulize kujua na mimi nipate fasi nibasemee neno la Mungu.
Mapenzi ya Mungu tu. Ndio. Yeah. Kabisa.
So kuna mafaçon za mingi zenye tunaweza katumia ili watu wa nje wapokee Kristo.
Yengine tunatumia, naona ambao tunatumia sana, tunafanya maconcert.
Ndio.
Tunafanya maconcert na zile concert haziko kwa shie tu. Tunafanya concert kwa watu wote.
Ndio.
Na kitu ambacho kenye ndeza sema kwa ajili ya watu wote wakuje kanisani ni kuangalia osi lugha gani ambayo tunatumia katika makanisa zetu.
Ndio.
Kwa sababu Mungu anaweza kutuma katika fasi kwenye lugha yako, unataka kwa mfano Kiswahili, mkanisa unatumia tu Kiswahili. Alo wakati mtu mwingine mwenye aongee Kiswahili anaweza kuwa Mhaitien, anaweza kuwa Mcolombien, anaweza kuwa watu fulani, pana tu wazungu, anakuja mepale
Kiswahili. Ndio. Yeah. Lugha.
asikie lugha. Na Biblia inasema tunatembea kwa imani kwa kupitia neno. Sasa kama huyo mtu asikie neno, ni faida gani kuikaa Waswahili na asikie neno?
Asikie neno. Imani yake itakuwa. Ndio. Ndio.
Unaelewa? So inakuwa ya mzuri sana kwenye mtu iko. Nita expliquer comme il faut, je pèse mes mots.
Ndio.
Wakati kwa mfano tuko fasi ya Kifaransa na mtu kama iko na anaongea Kiswahili ama anaweza kwa lugha nyingine anaongea, atafute mtafsiri mwenye iko nguvu, mtafsiri mwenye anajua lugha ya mtu fulani, hapana ule mtafsiri mwenye naye ajue lugha, kwa sababu vyenye Mswahili anasema inafaa Mfaransa na visema vile vile, kwa ajili ule mwenye asikie Swahili apate naye kufanya ni kuelewa.
Yeah. Lugha. Kabisa. Sikie vile vile kabisa. Kuelewa barikiwe.
Lakini kama kilte yote ni ya lugha moya, wazungu hawatakuja kusikia, wanani wa Haitien hawatakuja kusikia.
Utasikia. Haitien. Yeah.
So mimi ndeza sema watakuja je wakati wakisikia maneno tunasema, nao wanafanya nini? Wanaelewa.
Wow.
Tutachangia sote na tutakuwa umoja. Gisi alisema wakati alikuja ilikuwa un peu difficile kujirapprocher parce que utawaambia nini? So unaweza waambia bon, unataka kumwambia jambo mais haujui umsemeze nini hata kujibia.
Haujui sasa hata kujibia hata.
So ni kujua lugha, nayo lugha nayo inatusaidia kwa kupaza sauti na kuongea na wale watu ambao wenye hawajue Mungu.
Approche. Ndio.
Ukiangalia bien katika namalizia katika kitabu cha Matendo ya Mitume nani ile siku ambayo Roho Mtakatifu alishukia watu wakaongea kwa lugha mbalimbali.
Ndio. Amen.
Na Biblia inasema watu wenye walikuwa katika nje walisikia lugha zao,
Kia. Hallelujah. Amen.
na ndio maana wakafanya nini? Wakakuja. Alo, tunaona lugha nayo inakuwa na impact ya mingi sana mkuevangelize. So lugha ndeza sema ni ya maana sana katika makanisa zetu, katika Ukristo, nafasi ambayo kwenye tunajikutana ni kuongea lugha ambayo watu wote wanaongea, ili sisi wote tupate enseignement nyeko équilibré na kujua Yesu.
Maana sana. Unaelewa.
Asante sana.
Asante sana kabisa. Wow, c'est très fort, ya nguvu sana ya ambayo inafika zaidi sana, na naamini kwamba watazamaji wetu wa Funguo TV wanazidi kusikia na kubarikiwa zaidi kwa maswali na majibu ambayo yanayopitikana katika siku ya leo.
Haleluya.
Asante sana kabisa. Na ndugu yangu Gad, tunajua nani vijana. Mungu alisisitiza sana katika vijana. Tumtumikie Mungu. Kwa nini amesisitiza katika vijana hasa zaidi?
Asante sana. Yeah, kwa nini vijana? Kwa nini vijana? Wow. Ndani ya Biblia katika kitabu cha Yohana imeandikwa kwamba vijana nawaandikieni hivi kwa sababu mna nguvu. Kwa sababu mna nguvu. Nitaishia pale pale kwa mna nguvu. Tunapozaliwa tunakuwa kabisa watoto na hatuna nguvu. Na jinsi muda unavyopita, jinsi mwili unakuwa ukija, na hivyo hivyo mifupa inakomaa, na hivyo hivyo akili nayo inakomaa, na hivyo hivyo nafsi zetu zinakuwa zikikomaa, zikitaka kujua mambo mapya, na hivyo hivyo Tunakuwa tukisikia juu ya Kristo kwa mfano, hivyo hivyo roho zetu nazo zinafanya nini? Zinakuwa zinajiconnecte directement kwa Kristo. Kwa nini vijana? Nitaongea kwanza kwa kidunia kwanza, na nitachukua mfano wa kama nchi.
Ndiyo.
Nchi ikiwa na vijana wengi na wote wakiwa kazini, mtakwenda kuona kwamba nchi hiyo uchumi wake unakuwa zaidi.
Naendelea.
Nchi hiyo inakwenda kabisa, inaendelea, ina maendeleo. Na nchi ikiwa na wazee zaidi, mtakwenda kuona katika nchi hizo hakuna watu wengi.
Yeah.
Na hata hivyo watu wengi wanakuwa wakipata, kama huku kwetu wanakuwa wanapata hela kutoka kwa serikali, kwa sababu wameshamaliza kipindi chao cha vijana na wameshakuwa wazee. Na tukienda zaidi sana, tutakwenda kuona katika nchi hizo wanakuwa wanaongelea kuhusu siku zijazo za nchi.
Yeah.
Utakuta nchi ikiwa na wazee wengi, nchi hiyo uchumi wako unaanza kwenda, na kama hakuna ambao wanaokuja, au tusema kama vijana wapo wengi, mtaona kabisa katika nchi hiyo unakuwa kabisa unakwenda unadidimia.
Hawainuki. Uchumi unashuka.
Sasa ni nguvu gani kijana yuko naye?
Kabisa.
Kijana ana nguvu sana, na nataka nisisitize hapa. Kipindi Paulo alikuwa akimwandikia Timotheo, anasema na pasiwe mtu atakaye kwenda kuudharau ujana wako. Kwa hiyo kwetu sisi vijana ni kitu cha maana sana kumtumikia Mungu. Nitaongea kwanza Kifaransa kidogo.
Ndio.
Yeah.
Ongea baba, jisikie huru.
Yeah.
Ndio.
Donc, scientifiquement, il a été démontré que lorsqu'on est jeune, notre cerveau est plus apte à travailler. Nikimaanisha kwamba tunapokuwa vijana, sayansi inatuambia kwamba akili yetu inakuwa inatumika zaidi. Yaani kipindi cha ujana ni kipindi ambacho tuna nguvu zote, zikuwe za kimwili, kiroho, yani tuna nguvu, bado tuko wazima, tuna afya njema. Na kipindi hicho ndicho kipindi kizuri sana cha kumtumikia Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu huwa anapenda sana mtu akiwa anateseka, anakubali kuteseka sana kwa ajili yake. Maana ni hivi, mwisho ya mambo yote imeandikwa katika neno la Mungu kwamba mfalme anakuja, na anapokuja analeta zawadi na atagawa sawasawa na jinsi kila mtu ambaye ametumika kazi yake.
Ndio.
Kama kijana tulivyo, tuna nguvu zote, huku tukijua kwamba nina opportunity ya ujana wangu na kwenda kutumika mahali fulani nitapata hela nyingi, lakini tunasema kwamba no, sitakwenda kule, ila na kwenda kuweka ujana wangu juu ya kumtumikia Mungu, ili nakuwa kama umejitoa sana, huku ukijua kwamba kwa ujana wako na nguvu zako zote unaweza ukapata hela nyingi, unaweza ukatumika, ukakwenda shule, ukajua, ukasoma, ukawa na ujuzi mwingi sana, lakini kumtumikia Mungu ukiwa kijana una faida nyingi sana.
Yeah. Amen.
Mungu anapenda na anafurahi sana anapomuona kijana anamtumikia. Mfano, sisi sote hapa tupo vijana.
Ndio, ndio.
Haijawahi kutokea siku moja unasikia watu wakubwa wanakuangalia wanasema, ah, huyu mtoto kijana hivi sikuwa najua, kumbe ungali mtoto lakini unamtumikia Mungu hivyo.
Jasiri wao.
Tulikwenda mahali fulani mimi na mtumishi wa Mungu, tukakwenda kufanya mkutano. Kule watu walikuwa hatujui.
Na watu wakubwa walikuwepo, watu ambao wana ujuzi mwingi.
Ndiyo.
Lakini tulipomaliza mkutano wakatuita, wanatuuliza miaka yetu, tunawaambia, wanasema wow, mngali vijana sana, kwa nini?
Mm. Mm. Mm.
Tunasema ndio
Ndio hivyo tu.
ni naweza nikasema
Ni karama. Bien sûr.
ni fierté ya Mungu mtu akiwa kijana na akimtumikia, ni fierté ya mkubwa sana.
Ah. Ah. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo kabisa.
Kwa hiyo nataka nisisitize mahali hapa kwa kila kijana unayeniangalia, unayetuangalia hapa,
Mm. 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 Mm.
ndio katika ujana kuna mambo mengi. Ndio katika ujana mtu huwa anatafuta kuridhisha mwili wake na kuridhisha yale ambayo yanayomsibu.
Mm.
Lakini ujana mwema ni ujana ambao umeupitia huku ukimtumikia Mungu.
Amen. Mm.
Ndiyo ujana mwema. Hapana maisha mengine ambayo yana faida kuzidi maisha ya kumtumikia Mungu ukiwa kijana na kuendelea hadi katika uzee wako.
Mm. Mm.
Vijana tuna nguvu, na kipindi tunazo nguvu itabidi tumtumikie Mungu na nguvu zetu zote. Imeandikwa katika neno kwamba ukiwa unamtumikia Mungu, huo unamtumikia kwa nguvu zako zote, kwa roho, yani umejitoa. Na hichi ni kitu cha maana sana. Tunapokuwa vijana, tunaanza tayari kumtumikia Mungu, kwa sababu Mungu anakuja na atagawa kwa kila mtu sawasawa na kazi zake.
Mm.
Ukianza kazi yako nyuma, basi na unapoanza kazi yako mapema ukiwa kijana,
Kabisa.
Basi.
basi ujue kwamba Mungu atakupa kitu kizuri sana.
Ndio hivyo tena.
Kwa hiyo naweza nikafunga pale nikisema ndiyo hivyo kabisa kabisa.
Kabisa. Eh. Wow. Asante sana kabisa. Mungu akubariki sana ndugu yangu.
Yeah.
Vraiment watazamaji wa Ufunguo TV mnazidi kusikia maono na mashauri vile vile kutoka kwa watumishi wa Mungu ambao wako hapa siku ya leo kuwabariki na kuwafundisha vile vile kuwaelimisha maneno ya Mungu zaidi hasa. Ni tunaenda kukamilisha kipindi chetu, lakini nitaenda kumpozea ndugu yangu neno la mwisho, ndugu Moise mtumishi wa Mungu, na vile vile nitakuja kumpozea vile vile ndugu Magazini mtumishi wa Mungu vile vile swali lake la mwisho vile vile, na watatuambia swali neno la kuencourager vile vile vijana wapate kumfuata Kristo zaidi. Ndugu Moise, ulisema ya kwamba tunaweza tukahubiri faso mbalimbali sana. Mpaka mafaso za mingi za kuna parfum, ulisema parfum ya Yesu inabidi idumu ndani yako tusipate kwa watu wapate kumjua Kristo.
Yes.
Je, ni muhimu? Je, ni muhimu kila kijana ashimame madhabahuni aanze kuhubiri? Kwa sababu kuna watu ambao wanasema, ule kijana anajitaka Mkristo lakini hatujui kuona akihubiri kanisani. Maki hajaokolewa, maki huduma yake hajaonekana. Je, ni muhimu kukaa madhabahuni kwanza kuhubiri katika ndani ya mikro ili sababu tu watu waone kama uko nahubiri? Je, eske ni muhimu zaidi?
Sijui kama unaweza karudilia tena swali ili nielewe vizuri.
Bo. Nasema hivi, ulisema ya kwamba kuhubiri kwa faso nyingi sana.
Yes. Yes.
Unaweza ukatembea katika matendo yako yakaonyesha kwamba uko Mkristo na watu wakamjua Kristo.
Ndio. Ndio.
Ila kuna watu wengine wanasema kwa sababu ule kijana hajai kupanda madhabahuni, maana ni hotel, kuanza kuhubiri ndani ya mikro, hana kipaji, hana huduma, ndio kusema vile.
Yes. Yes, naelewa.
Je, eske ni muhimu kupanda kwenye madhabahu kuanza kuhubiri ama ni aje kivyako unaweza kujibia?
Yes, nimeelewa swali, asante.
Ndio, asante sana.
Alors, kupanda tu madhabahuni haiko njo fasi ya kutumikia Mungu.
Yeah. Mm, mm. Mm.
Kuna fasi mingi sana za kutumikia Mungu katika corps ya Kristo.
Mm. Mm.
Ndiza panda mfano, ndakuwa bref.
Yeah.
Kuna mtumishi moya hivi ambaye mwenye aliendaka kajifunza chini ya ulinzi ya mtumishi mwingine.
Mm. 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 Ndiyo.
Alors ule mtumishi mwingine akasema, ule alikuwa atamfundisha, akamwambia mimi na kanisa me wananiita katika meeting fulani, me wewe ubaki hapa ufanye vyenye protocol atakwambia ufanye.
Mm. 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 Wow.
Si yeye akaenda, ule mtumishi wa kufundishwa ule ndio nataka tukamatie example, akabaki.
Mm. Mm. Ndiyo. Amen. Mm.
Sasa protocol akakuja akamwambia, akaambia huyo mtumishi, uende kwenye choo ya kanisa
Mm. Mm. Mm.
Koroga.
ukaoshe.
Wow.
Huyo mtumishi wa mwenye alikuja kufunzwa alikuja na makalamu, kakuja na vitabu ili akuja afanye nini?
Mm. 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 Fundishi.
Afundishwe.
Mm.
Me ule mwenye alienda kule kwenye meeting akamwambia aambie huyu mwenye alikuja kufundishwa kwenda chooni, kwenda kutengeneza choo.
Mm. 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 Chooni. Wow. Wow.
So akaambia huyo mtu afanye usafi kanisani.
Mm. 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 Mm.
Huyo mtu akakataa, akasema nini, kuja fundishwa neno, nikuja fundishwa na sikukuja kufanya nini, kukoropa.
Yeah. Mm. Koroga. Mm.
Wakati ule wa kumfundisha alikuja akamwambia, je, ulifanya?
Mm. Mm. Wow.
Akasema sikufanya. Yule akamwambia ile ilikuwa kuu ya kwanza,
Mm.
manake unashindwa.
Mm. Wow.
Gisi unakataa kufanya kazi mchoo, unaambia nini ule mwenye aliitwa kufanya kazi katika kanisani?
Mm. Mm. Kanisani, amen. Mm.
Utakuwa mtumishi gani wa mikrotwa lakini aujue kusafisha kanisani?
Mm. Mm. Mm.
So tunaona na tunaiga katika hii nimepana.
Mm. Mm.
Kukamata mikro haiko njo tu kazi yenye ziko kanisani.
Mm. Mm.
Kuna kazi mingi sana zenye ziko kanisani.
Mm.
Unaweza akatumikia Mungu kazi mingi sana.
Amen.
Na kitu kizuri nindeza sema ni kugisi nilianza sema ni kuikaa chini ya ulinzi na wanakufundisha na wanakuonesha gisi ya kufanya.
Mm. Amen.
Saa zingine tuna nguvu, sisi vijana tuna nguvu gisi mtumishi alisema, me hatujue gisi ya kutumia nguvu hizo.
Mm. Amen. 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 Mm. Mm. Mm.
Naelewa?
Ndiyo.
Hatujue gisi ya kutumia nguvu hizo.
Wow. Mm.
Unaweza kwa kuwa na kitu mwewe me haujui ni nini kenye uko nakyo.
Hajui. Ndiyo. Mm.
Me kuna watu ambao wanaweza kuonesha gisi ya kufanya.
Wanaona. Mm. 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 Mm.
Na ndio kwa maana vijana vinakuwa katika kanisa na vijana vyote vinasikia mafundisho ili wajue nini ambao waliitwa kufanya.
Mm. Mm. Kufanya. Amen.
Na ukikuwa na kitu ambao unaweza kufanya, wanaangalia gisi kinaweza kusaidia mwili wa Yesu.
Mm. Mm. Amen.
Kumaliza, Biblia inasema, au dernier temps je répandrai mon esprit sur toute chair.
Mm.
Vos fils et vos filles prophétiseront et ainsi de suite.
Mm. Amen.
Kisha inasema, toutes ces dons pour le corps de Christ.
Amen.
Ça veut dire même les 5 ministères, c'est pour perfectionner le corps de qui?
Mm. L'église. Amen. Amen.
De Christ, qui est l'Église.
Amen.
Kila don yenye mutu iko nayo ni kwa ajili ya corps de Christ.
Yeah. Yeah, Christ. Amen.
Alors mimi nitaweza kusema kijana mahali kwenye uko, unajua chapa, unajua imba, unajua cheza, unajua unaweza jua unafanya makeup, unajua fanya vitu hivyo vyote.
Mm. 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 Mm.
Vyo unajua.
Mm.
Kuko façon yenye wanaweza kuhimiza, wanaweza kufundisha gisi ya kubifanya na binasaidia corps de Christ. Alors haiko tu kuikaa kumazabau kukamata mikro njo kutumikia Mungu.
Mm. Kabisa.
Hapana, kuko watu walitumikia Mungu mu en secret.
Kabisa.
Jusqu'aujourd'hui, il y a des serviteurs de Dieu qui travaillent en coulisses.
Mm.
Benye haiko batu njo wanapigiaka mikono, me Mungu njo anawapigiaka mikono.
Amen.
Kwa mfano, na mnamalizia pale, kuna watu ambayo wenye, kwa mfano unaweza toka hapa, Mungu anakuambia mtumishi Celestin, wende munyumba fulani, na ukifika mwiyo nyumba uombee nyumba, na mwile nyumba mlezi kuwa mko ndani tatizo, awazale awapate mtoto.
Mm. Mm.
Na Mungu anakuambia ukifika hapo ombea tu nyumba, na usiambie wenye nyumba kwa unaombea nyumba, unaombea tu nyumba, unatoka nenda.
Omba tu, omba tu. Wow. Ndio.
Me wale wenye nyumba Mungu anawapatia mtoto, hawatajua kama mtumishi ulifanya.
Anabariki, amen. Mm. Ule ulifanya. Amen.
Me wewe utakia sikia ile familia wamepata mtoto.
Umepata mtoto. Haleluya.
Hakuna mwanadamu mwenye anajua kama ulifanya ile, ila ni wewe na Mungu.
Ndio. Na Mungu wako, amen.
Wakati unasikia ile, Mungu anakupigia mikono.
Amen, amen. Wow.
Sijui unaelewa?
Ndio, ndio.
Na hautapata masifa.
Ndio. Mm.
Kuko sifa zingine zinatumaka tusifanye kazi la Mungu kwa mifa.
Mtu anakuwa orgueilleux.
Yes, unakorge.
Ndio, kabisa.
Me ile ni wewe tu na Mungu, na ule mtu atakia kwambia asante, tunaona Mungu wako ni wa nguvu.
Mm. Na Mungu wako. Ah, ajui.
Hapana. Ajue.
Uliomba tu basi.
Yes, wewe ulifanya kazi ya Mungu.
Basi.
So kuna utumivu gisi tunaweza tumikia Mungu kwa kuko mafaso mingi sana.
Wow. Mm.
Na Mungu na saizi ni wakati ya roho. Roho inatumika na tunasikia madirective za roho. So mie ni ya kitu kia mimi nasikitiza vijana sana Tunaongelea vijana, vijana sana ambao wana nguvu, ni kuzitia katika kanisa na kumcha Mungu na kufanya kile ambayo kenye Mungu anawaambia wafanye.
Ndio.
Gisi nisema kijana mali ambao kwenye huko, karibu kanisa, milango za kanisa ziko wazi. Kristo anakuchunga kwenye mikono zenye ziko ouvert, anasema ukuje mali kwenye iko mtumikie.
Wow, amen, amen. Amen, amen, amen. Wow, asante sana, karibu.
Ndio.
Karibu kijana ambaye unasikia vipindi vya Funguo TV. Kwa hiyo kwa Kristo kuna kila kitu. Kristo atakutumikisha kadiri anavyotaka yeye. Sasa kwa hiyo inabidi ukuwe tu dispose tu, ukubali kumtumikia. Kuna ambao wanatumikia katika mamedia, wanatia tu vizunguzungu tu katika TV watu waone. Kuna kazi nyingi za kufanya katika Kristo. Kwa hiyo jipe moyo, kwa sababu hauongei kanisani, usife moyo eti haumtumikii Mungu. No, hata mahali pote ambapo Mungu alikutia uende tu vile vile. Kuna pako wa musicien wenye wanapiga tu drum, wanapiga tu guitar, hawaongei, lakini Mungu yuko anawabariki, wanamtumikia Mungu. Kwa hiyo kama kwa kipaji cha kumtumikia Mungu kwenye Mungu alikuitia, kitende gisi watumishi wa Mungu walivyosema. Kwa hiyo jiache tu tutumikishe katika Kristo, atakufanyia kadiri anavyotaka yeye.
Amen.
Ndugu Magazine, tunasikia kwamba inabidi tumtangaze Kristo kama mlivyosema, na inabidi tutembee katika mapenzi ya Mungu, inabidi tuencourage vijana. Je, eske kuitangaza injili ya Bwana ama kuipropage injili ya Bwana, eske ni iko si facile comme on pense, gisi tunavyofikiria, eske ni facile kivyako?
Naam, asante kwa swali. Nikijibu kwa ufupi tu ni kwamba ikiwa mtu anatumia akili zake mwenyewe kuitangaza Injili itakuwa ni vigumu. Lakini ikiwa mtu atatangaza kulingana na vile anavyoongozwa na Mungu itakuwa ni rahisi sana. Kwa sababu Paulo mwenyewe kwenye kitabu cha Wakorinto nadhani ni sura ya 5 ya 6 aliwaambia kwamba ujumbe ninaowatangazia siwatangazii kutokana na hekima ya binadamu. Kwa hivyo ni kusema tu ya kwamba ikiwa mtu atakubali kutangaza kile ambacho anapewa na Mungu, maana Mungu anamwambia nini atangaze, ni rahisi.
Amen.
Lakini mtu akitegemea akili yake ndo atakuwa anajiuliza nifanyeje, itakuwa ni vigumu.
Kwa vigumu sana.
Kwa hivyo ni rahisi ikiwa mtu atakubali kutangaza kile ambacho Mungu anamwambia.
Wow. Asante sana kabisa. Basi tunafika ukingoni wa kipindi chetu cha siku ya leo, ndugu watazamaji wa Funguo TV. Sitakuwa mwizi wa fadhila, kwa hiyo nitaacha ndugu zangu wapate kusema neno la mwisho kwa ajili yenu, kama wako na neno la kuambia, nataka kuambia la mwisho. Vile vile nitampatia ndugu yangu Moiz, mtumishi wa Mungu, apate kutuambia kama iko na neno fulani la kuambia watazamaji wa Funguo TV, wala vile vile Funguo TV wenyewe. Sijui unakaribia ndugu yangu.
Asante sana. Ndeza kasema tulibarikiwa kwa hii invitation ambao mlitufanyia.
Amen. Amen.
Bwana Yesu awabariki sana, awazidishie zaidi. Nayo ni façon ya kutumikia Mungu, si ndio?
Amen. Wow.
Ni vijana ambao wenye wiko mali hapa, sisi sote tuko vijana, mais tunamtumikia Mungu na gisi moyen yetu inatupermettre.
Ndio. Amen. Ndio.
Alors, ndeza sema kwa les gens qui nous suivent, watazamaji, tunasema asante kwa kuwa na sie tulianza na gisi tunafika mahali kwenye tunafika, Mungu toujours na sie. Asante sana kwa ile ambao mlienda mkafanya. Autre chose, je m'aimerais le dire en français que peu importe ce que tu es en train de faire, sache que Dieu n'est pas injuste pour oublier les efforts que tu es en train de mettre dans son œuvre. Dieu, il compte toutes les choses que tu es en train de faire. Il y a un verset que j'aime bien, que la Bible est en train de dire dans Proverbe 15, chapitre 3, chapitre 15, verset 3. La Bible dit ceci: les yeux de l'Éternel sont en tout lieu, observant le bon et le méchant. Cela me dit quoi? Lorsque tu travailles pour Dieu, il est en train de voir. Lorsque tu ne travailles pas, il est en train de voir. Tout simplement pour te dire, si tu dormais, réveille-toi, relève-toi. Il y a un œil qui est en train de te voir. Alors, tu travailleras pour Dieu et Dieu te récompensera pour cela parce que c'est ton Père. Que Dieu vous bénisse pour cela.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Basi ndugu Gad yuko kwa neno la mwisho kuambia watazamaji wa Funguo TV na Funguo TV vile vile. Karibu.
Aya, asante sana.
Kama mlivyoona tunakwenda kumaliza maliza, lakini nataka nisisitize kwa jambo fulani kuhusu sisi wote vijana. Kama jinsi tulivyoongea hapa, kumtumikia Mungu sio hadi ukafike madhabahuni na microphone na kuongea. Inapaswa ujue kwamba Mungu huwa anaangalia yupi atakaye kwenda kufanya kazi fulani na yupi atafanya kazi fulani. Kwa hiyo kitu cha maana kwa sisi sote vijana ni kuendelea kila siku kutafuta uso wa Mungu, kwa sababu ni yeye tu ndiye anayetuma na yeye ndiye anayekwenda kufanya kwamba yale ambayo amekwenda kumtumia yule mtu yanakwenda kudhihirika. Ina maana Mungu anapokutuma kijana, subiri akuambie sababu ya kwa nini anakwenda kutuma wewe. Kila kijana ambaye anayemtumikia Mungu, tuendeleeni kumtafuta Mungu, kutafuta uso wa Mungu ili atupatie kila siku mission, na yeye awe nyuma ya mission na akwende kutusaidia accomplissement ya ile mission.
Amen.
Kila kijana anayekwenda kuangalia video hii, nasisitiza tuendelee kutafuta uso wa Mungu, na hivyo ujana wetu utakuwa ujana mzuri, na hivyo ujana wetu hautazaraulika, na hivyo ndivyo tutapata zawadi ile ambayo Mungu ametuandalia. Nashukuru sana kwa Ufunguo TV kwa kutukaribisha tena mahali hapa. Mungu awabariki, na Mungu awabariki pia ninyi watazamaji. Mzidi kuwa na huo moyo wa kuja kuangalia video ambazo zinazokwenda kufanyika hapa kwenye Ufunguo TV. Pana mambo mazuri ambayo yanafanyika hapa. Mungu awasaidie sana na awe nanyi. Asante sana.
Amen, amen. Asante sana kabisa. Na ndugu magazini, mtumishi wa Mungu, sijui uko na neno la kuambia watazamaji wa Ufunguo TV na vile vile Ufunguo TV hasa zaidi. Karibu ndugu.
Naam, neno ambalo ningependa kumalizia nalo ni kusema ya kwamba kama vile ndugu yetu pale alivyosema ya kwamba katika kumtumikia Mungu au Mungu anaona kila tunachofanya kwa ajili yake, na kwa sababu hiyo atamlipa kila mmoja. Lakini tungetakiwa kujua ya kwamba kwa sababu tunaongelea namna za kwenda kuwaleta wale ambao hawajamjua Yesu, kuwaleta kwa Yesu, na pia wale ambao wako ndani ya Yesu waendelee kubaki ndani yake. Tungetakiwa kujua ya kwamba Yesu alipotaka kuwatuma wanafunzi wake, kabla ya kuwaruhusu waende, aliwaambia kwamba wasubiri Yerusalemu, na baada ya hapo watapokea nguvu akiisha kuajilia Roho Mtakatifu, kisha watakuwa mashahidi wake. Sisi ambao tumepewa wito huo wa kuwaendea watu, jambo la kwanza ni kwamba tunatakiwa sana, kama kaka yetu alivyosema, ya kwamba tujiweke chini ya mtu fulani. Kwa hivyo cha kwanza tujiweke kwanza chini ya Mungu kabla ya kutaka kuwaendea wale. Tusipowaendea kwa nguvu za Mungu, tutawaendea kwa akili zetu, na hapo hatutaweza kuwaleta. Maana kuna mara nyingi tunatumia akili zetu kwa kuwaendea hao watu, unakuta tunaupeleka ujumbe isivyotakiwa. Kwa hivyo cha kwanza tutake sana kwanza kuwa na nguvu za Mungu, kunyenyekea chini ya Mungu na kupewa maongozi na Mungu kama jinsi walivyosema. Na jambo la pili ni kuweza kujua ya kwamba inatakiwa kwanza tupende kile ambacho tunatakiwa kufanya.
Haleluya.
Kwa sababu tukitumika bila kupenda, tutakuwa tunatumika lakini hatutapokea thawabu, maana inabidi tutumike kwa kupenda. Kwa hivyo kwa kusisitiza ni kusema ya kwamba tupende kumtumikia Bwana, lakini pia tuumie tunapoona wengine wanapotea, na hapo ndo tutaona faida ya kwenda kuwaleta wengine kwa Yesu Kristo.
Haleluya.
Mungu awabariki sana.
Mungu asifiwe sana kabisa. Wow, wow. Asante sana na barikiwa sana katika maneno yenu ya siku ya leo. Basi Mungu awabariki nyinyi vile vile, mnakaribishwa tena Hapa ni nyumbani na mjisikie huru siku zote, na naamini ya kwamba vraiment kwa uwezo wa Mungu aliyowatumikisha watu watabarikiwa. Hata mimi peke yangu nimebarikiwa ndugu zangu. Kwa hiyo tunashukuru sana kama vile Ufunguo TV na karibuni tena.
Amen.
Basi watazamaji wa Ufunguo TV, tumefika ukingoni katika kipindi chetu cha siku ya leo, na basi tunawaomba mzidi kutufuatilia na kufuatilia vipindi vyetu ambavyo vinazokuja katika siku zijazo. Kwa hiyo wale ambao hawajabonyeza kengele wapate kujiabone, wabonyeze, na vile vile mtazidi kupata vipindi vyetu ambavyo vinavyokuja siku zijazo vile vile. Kwa hiyo aliyekuwa nyuma ya kamera na kutufanya tuonekane vizuri ni ndugu Ndanda Johnson. Kwa hiyo Mungu azidi kumbariki, nami niliyekuwa hapa ni ndugu yenu Asifiwe. Basi la ziada tuna isipokuwa ni kuambia chao chao.
Bye.
Bye.
Ufunguo TV.